E bwana, mimi naitwa Will Baisa, Baisa Mundende, utakuwa hujakosea kabisa, Tanga Tanzania. Hii ni Benzi TV kama unavyojua, au sio bwana? Ndipo katika duka moja kubwa sana ambalo linapatikana Tanga, maeneo ya Custom Road, panaitwa Almuti Classic Wear. Wajanja wote wa Tanga wanakuja napendeza hapa, vitu ni bei poa kabisa na nafuu. Alafu zile mambo zetu kuanzia kepu, mkanda, t-shirt, raba kali, everything inapatikana hapa katika Almuti Classic Wear. Ndio pia tupa nguvu sisi kufanya vitu hivi ambavyo tunafanya kupitia Benzi TV na mambo yote ambayo yanakuwa yanapatikana kupitia Benzi TV. Lakini pia ukitaka kuwapata jamaa, kuna namba ya simu ambayo itadondoka hapo chini, utaishuhudia mwenyewe, itakuwa ni mzuka sana. Tunasema vaa pendeza kijanja, kwa sababu wajanja wote wanavaa kinyamwezi sana. Mimi naitwa Mundende kama nilivyokuambia, lakini leo niko na mshikaji ambaye ameanza hasu kitambo, mimi niseme, lakini anapatikana hapa hapa Tanga Tanzania. Jamaa anaitwa Kebby Madanali. Tuko naye hapa, tabia naye story nyingi sana kutuambia struggle zake toka anaanza mpaka sasa hivi zilikuwaje kuwaje na mambo mengine mengi. Stay tuned, hii ni Benzi TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuwa kwanza kupata story zetu. Kama nilivyokuambia, nitakuwa na mwamba ambaye anaitwa Kebby. Bwana Kebby, mambo vipi mzee?
Fresh kama kawa.
Kuzuri, mzima kabisa.
Fresh amani.
Kama kodi imeniija black black fulani hivi nini kepu Kinyamwezi.
Ndo rangi ambazo mara nyingi huwa yani si rangi za, ni rangi zinazoonekana kila siku, yani rangi fulani zinazopendelewa sana kwa sababu zinavyomfanya mtu ana, yani mtu aina yoyote, mweupe, mweusi, wa vipi, anakivaa. Yeah, of course.
Hivi Kebby ni mtu wa Tanga au Tanga amekuja tu?
Mimi ni mtu wa Tanga kabisa, yani nimezaliwa Tanga Bombo. Yeah, of course nimekulia Sahare. Sehemu nyingine naenda, yani naenda narudi, naenda narudi, lakini Tanga ndio mizizi ile kabisa.
Yani nikisema ni mtu wa Tanga ni kama kabila pia, ni mzaliwa wa Tanga kabisa. Mgosi, Mzigua, Mbondei.
Mimi ni Mpare.
We hakuna Mpare design kama hii.
Mimi ni Mpare Msambaa. Yeah, of course.
Ni Mpare lakini Wapare wale wa Lushoto.
Yeah, wa sio wa Lushoto, ni Wapare wa Same. Yeah, of course. Mama ni Msambaa. Yeah.
Basa bana, Kebby amesema ni Mpare, unajua sana kuitafuta hela. Kebby ni promoter, Kebby ni mtangazaji, yani Kebby ana mambo mengi sana. Hustling hapa zilianzaje mpaka kuamua kuingia katika hizi mambo?
Kwanza unajua mi mpaka kufika yani ile Kebby tunaanza kujua jua, sio sana, lakini kwa ule uchache wa watu wanaanza kunijua, wamenijua kutokana na tasnia ya utangazaji. Yes, of course, mi nimeanza kutangaza na almost miaka kama 7-8 natangaza. Yes, kwa hivyo kitu changu kabisa ile cha moyoni, yani ile professional ni uandishi wa habari. Yes, of course, ambao ndani yake ndio umezaa vitu vingi sasa ambavyo unaviona hivi kwenye shows, yeah, mpaka tumefikia hivyo kwenye awards, yeah, lakini sababu ilikuwa ni
Kaka mtangazaji leo anahojiwa, si ndio? Tunaanzia hapo mpaka unaamua kwenda kuwa mtangazaji, ni ndoto au ni mtu tukwambia jaribu hiki tuone kama utakuwa unaweza? Kwa sababu kuna watu mimi na imani kwamba wanafanya vitu kutokana na misukumo ya watu. Umeelewa kwamba da kafanya, lakini hawafanyi from my heart. Ila mwisho wa siku kwa sababu unakuwa tayari upo katika ile industry, unajikuta unaipenda tu.
kutangaza ilikuwa ni ndoto. Yes, kutangaza ilikuwa ni ndoto, na mimi nilianza kutangaza before sijaenda kusoma. Nilianza kutangaza before sikuenda kusoma kwa sababu ilikuwa ni ndoto. Kwanza wakati yani nilikuwa nipo shule, nilikuwa lakini nasikia sana redio. Nasikiza sana, yani nilikuwa nasikiza sana, maisha yangu yalikuwa yametawaliwa na redio, yani asilimia kama 70 hivi. Kwa hivyo siwezi kuwa mbali na redio, anytime huwa nasikizaga redio. Kwa hivyo nikajikuta na feel kufanya kile kitu ambacho nilikuwa nafanya, lakini nilikuwa bado sijasoma. So katika zile harakati kulikuwa na mtu na alikuwa ni wa karibu. Yeah, na alikuwa anapenda lakini hajui, hana zile njia. Kwa hivyo mimi nilikuwa sijaenda shule, sijasomea bado, lakini nilikuwa namuelekeza kwa sababu nilikuwa na experience, kwa sababu nasikia sana redio. Yeah, hivyo nikamwambia bana, ili kutaka ufike sehemu au ufanye kufanya hiki, inabidi usikize watu ambao wamekuzidi, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Sasa yule mtu ni mtu fulani wa kujiongeza. Baada ya kumuelekeza vile nilivyokuwa namuelekeza, yeye muda mchache baada ya kumuelekeza akatoka akaenda kuomba redio. Yaani muda mchache ambao nimemuelekeza akatoka akaenda kuomba kazi redio. Imagine, yani kuliko hata mimi ambao namfundisha. Akarudi akaniambia, mimi nimeenda kutafuta kazi redio nimepewa, na sasa hivi Jumamosi naanza kufanya kipindi cha watoto. Sasa nikichukulia kama mimi ninamfundisha, Kama yeye niliyomuelekeza mwanafunzi ameenda amefanikiwa, je, mimi ambaye nimemfundisha?
Watu wana nyota zao.
Yeah, of course. Nikasema ngoja nikajaribu hivyo hivyo. Kufika kweli nikaenda jaribu, nikafanikiwa, nikapata nafasi ya kufanya radio. Na yeye alikuwa anafanya, lakini yeye alikuwa amenitangulia, ingawaje mimi ndo nilikuwa namuelekeza. Yeah, kwa hiyo alikuwa anafanya, lakini baada ya mwisho wa siku mimi nikaonekana kwamba nafanya zaidi kuliko yeye. Kwa hivyo mimi nikapata nafasi zaidi kuliko yeye.
Ni mwalimu. Yule mtu sasa hivi
Da, alikuwepo Tanga, sasa hivi sijui yuko wapi. Mara ya mwisho niliwasiliana naye alikuwa yupo Dar. Yeah, ni mdada.
kwenye radio.
Sijui kwa sasa hivi kama yupo kwenye radio au vipi. Yeah, lakini niliwasiliana naye mara ya mwisho akawa yupo Dar. Umeona eh? Kwa hivyo baada ya kufanya fanya pale kama mwaka mmoja hivi. Lakini unajua muda ambao unafanya kazi wakati kitu huna experience nacho, yani ni vigumu sana kupata zile faida ambazo watu wanazitarajia, umeona eh? Yeah, kwa hivyo inabidi nikomae pale kama mwaka hivi. Baada ya mwaka sasa ndio nikaanza kutafuta hizo process za kwenda kusoma. Yeah. Nikasoma certificate, nikaendelea kufanya kazi pale. Sana nikaanza kuona kupata faida, connections zikaanzia pale. Unajua mimi naandaa show sasa hivi na najua na wasanii, lakini si kwamba connection imekuja kwa sababu ya naandaa show. No, connection ilikuwepo mwanzo kwa sababu ya wasanii. Yeah, of course, kwa sababu ya radio. Nilikuwa nafanya kipindi cha entertainment. Kwa hivyo wasanii wengi kutokea Dar walikuwa wananitumia kazi zao kwamba bana support, support. Yeah, kwa hivyo ule ushikaji ukawa upo kwa muda. Kwa sasa wakati nimeanza hizi kazi, hizi mishe za promoter, nikawa sijapata tabu sana kwenye kutafuta wale wasanii kwa sababu nilishatengeneza urafiki nao.
Tuende kwanza kwenye masuala ya radio. Kwenye promoter tutaenda kuzungumza zaidi tujue ni kwa nini Madanali na promoter. Kwa hiyo ukaanza kufanya radio, umefanya mikoa tofauti tofauti au umefanya tu Tanga peke yake?
Hapa nilifanya Tanga tu. Nimefanya Tanga ya. Nimefanya Breezy kwa miaka 5 ile, nikaenda nikafanya Mwambao miaka 2. Yes, fanya Mwambao miaka.
Uone hapa kama kuna tatizo, umefanya radio lakini mkoa mmoja hujawahi kuzunguka kuona mikoa mingine watu huwa wanafanya nini.
Nimezunguka lakini si mikoani kwamba Arusha sijui wapi wapi, no, sikuwahi kujaribu hicho kitu kwa sababu local radio nyingi zinafanana. Yaani tabia unayoikwepa hapa kwenye local radio, ukifika Moshi, Arusha utakutana nayo, yani changamoto ndo zile zile. Ndio maana nashuhudia kuna watu wanatoka wanaenda sehemu survive, lakini mwisho wa siku wanarudi kwa sababu changamoto zinakuwa zinaendana zile zile.
Na changamoto kubwa huwa hizi local radio inakuwa nini mzee?
Changamoto za local radio ni mabosi kuthamini zaidi kipato wanachoingiza na kujali wao kuliko hata watu ambao wanawafanyia zile kazi.
Bwana, mabosi acheni hizo, wafanyakazi wanaona nyinyi miyeusho. Mnajithamini nyinyi kuliko watu ambao wanaumia kwa ajili ya kufikisha jambo lako wewe bosi, si ndio?
Ya, kuliko wale watu ambao
Sawa, Madanali akahaswa kwenye radio, akaamua tamani na radio. Pap, tukamwona Madanali kwenye online TV. Ilikuwaje mzee?
kwa sababu unajua kutangaza ni kitu kipo ndani yangu na sitakuja kaa siku nikiache, kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani yangu. Kwa hivyo unajikuta kila siku unapokaa ni maisha ambayo unaishi na unayaota, umenielewa? Yeah. Kwa hivyo nilitamani tu kuwa naona na kipindi labda cha TV, umeona? Yeah. Nikakitengeneza, nikakibuni kile, nikamfikishia mtu ambaye tungeweza kufanya kazi. Yes, tukakitengeneza hivyo ndo kikaanza vile ambavyo uliona, lakini pia mwisho wa siku nikajikuta kwamba kuna upande mwingine nilikuwa nahitajika zaidi tofauti na kwenye na online TV kutangaza. Yeah, kwa hivyo sasa kuvifanya vyote sometimes unakuja mnaanza mkagombana kwa sababu unakosa time. Sasa inabidi uache upande mmoja ili wewe uangalie upande mwingine ambao unahisi unaweza kukusogeza mbele zaidi.
Vitu huwa vinakuwa na changamoto sana hasa unapoanza. Nini kwenye kumbukumbu zako vilikupa changamoto mpaka ukasema mimi bwana masuala ya kutangaza basi,
Kutangaza mimi sijaacha. Yes, of course, mimi natangaza.
kama kupumzika?
Yeah, yani mimi najipa tu break. Yeah, kwamba nasimama mwezi mmoja, nasimama miezi miwili, nasimama mwaka, lakini siwezi kuacha kwa sababu ni kitu changu. Yeah.
Anazungumzia changamoto ambazo ushakutana nazo mpaka ukasema sasa natamani itaniache.
Yaani changamoto ni nyingi, lakini si za kufikia hatua ya kusema kwamba natamani niache. Yes, si kwenye kutangaza tu. Kama umenote, kazi za sanaa zina changamoto sana. Yaani mpaka kufikia mafanikio zina changamoto sana. Yes, uko kutangaza, sijui kufanyaje, yani ni changamoto.
Nikasikia story fulani hivi kwamba Madanali amezinguana na jamaa ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja TV online kuhusu masuala ya vipindi hivi, kile kipindi ambacho umekianzisha. Stories zikawa nyingi sana. Kwa kuna utata hapa.
Hatujazinguana,
Pia Kiswahili.
hatukuzinguana au wala hatukupishana Kiswahili. Yaani ni kwamba kuna vitu vingine kuna vitu vingine tunatakiwa tufanye before hivyo ambavyo tulikuwa tunafanya hicho kipindi. Umeona? Yeah, kwa hivyo kwa faida ni vile ambavyo tulitakiwa kuvifanya kuliko kile ambacho tulikuwa tunakifanya mwanzo. Na kitu kingine, mara nyingi mnapokubaliana na mtu labda mfanye kitu kama hivi, mfanye kitu. Unajua binadamu kila mtu anakuwa na anavyoona mwenyewe anavyohisi. Kuna mtu akiona wewe Baisa unafanya hapa Benzi ya, afu na kitu kingine, kuna mtu anaweza kuona huko unapata zaidi kuliko hivi, afu yeye una ya hivyo. Kumbe ni tu ni njia tu na harakati za kutafuta, kila mtu ana njia zake, unajua zile. Kwa hivyo kuna muda mnahitajiana, lakini kila mtu anakuwa yupo busy na majukumu yake mengine ambayo anamuingizia kipato. Kwa hivyo mimi unaponihitaji afu na mimi nakuwa na majukumu yangu mengine, ninapokujibu hivyo sasa kwamba bana sasa hivi labda nitakuwa hivi na hivi hivi na hivi, unahisi kwamba nimekukataa kwa sababu hii hii, kwa ndo kuna kuwaga na hizo tofauti, lakini hatujapishana kauli, hatujagombana, hatujafanyaje, ni hivyo tu, na inawezekana pia siku tukafanya tena. Yeah, kwa sababu ni kitu ambacho mimi napenda. Kutangaza mimi napenda.
Mara nayo tukamuona sasa ametua kwenye issue za promoter. Hii ndoto ya kuwa promoter hii ilitokea wapi?
Ndoto ya kuwa promoter ilianzia nafikiri tangu nafanya radio, yani hivyo nipo radio natangaza, lakini ni kitu ambacho niko nakiwaza, afu hakikutokea kwenye ni mipango yangu kwamba niandae show. Niko nawaza lakini sikuwa tayari hivyo kujaribu, lakini nakuta kama nilivyokuambia mwanzo kwamba radio inanipa connection na wasanii. Kwa hivyo nakuta msanii mwenyewe ndo anakupigia, anakuambia bana, Tanga vipi, hauwezi kuandaa kitu tukafanya jambo, unajua, unaona?
Ndio kauli zao.
Yeah. Unaona kumbe naweza kuandaa kitu nikafanya, mwambie ngoja tuone. Sasa unaanza kufuatilia zile process, bana fanya hivi, fanya hivi. Kama inawezekana unaambia wewe poa, inawezekana. Tufanye lini? Tufanye siku fulani. Kwa hiyo mnaandaa zile process hivi, anakuja hapo, mnafanya. Ukimaliza ile unashangaa baba mwingine naye anakutafuta. Akutafuta naye unaandaa, unafanya, unaandaa, unafanya hivyo hivyo. Sasa mpaka naye unaona kumbe ina faida na inaniingizia na mimi kitu. Kwa nini sasa nisiwe nawatafuta mimi baada ya wao kunitafuta wao? Kwa hiyo sasa unaanza kuwatafuta. Unaanza na wale ambao tayari umeshaanza nao. Bana vipi poa. Katika watu ambao upo nao wewe, ni nani ambaye unamudu? Tunaweza tukafanya naye kitu. Yeah, anza kwambia bana mimi sikia, mimi hapa nina sijui Mo Music, sijui nina nani. Kwambia hebu mcheki. Ongea naye afu mtumie namba yake. Kwa hiyo ukimtumia naye unapita pale. Ukishapita pale tayari connection umeshatengeneza na Mo Music. Kwa hiyo mbali na yule naye amekuzalishia mtu mwingine. Mo akija naye anakuzalishia mtu. Kwa hiyo baada ya muda utajikuta una chain kubwa ya watu ambao unaweza kufanya nao.
Msanii wako wa kwanza kabisa kuanza kufanya naye show alikuwa ni nani?
Msanii wangu wa kwanza kabisa kwanza kufanya naye show Adimbai, kwa hawajulikani sana wale. Ilikuwa kina Bandana. Ilikuwa kina Bandana, kina Papichulo, ilikuwa muda zamani, zamani sana. Yeah, zamani sana.
Ilifanyika wapi?
Ilifanyika Pongwe. Yeah, of course.
Kumbe yenyewe pia miyeusho inaonekana.
Pongwe Jiwe Pub, unakumbuka ile Jiwe Pub Pongwe.
Sasa hivi huko
Upo, sijui kunaendelea kitu gani pale, lakini ni muda. Baada ya pale akaja Dulayo. Yeah, baada ya pale nikafanya na Dulayo. Baada ya Dulayo nikafanya demo moja Gift aliimba na Chege chapa nyingine. Yeah, Donge la Nyau. Yeah, safari ndio ikaanza hivyo, kina Nedi, kina nani, kina nani. Yeah. Yes, yeah. Yeah, mambo kama.
kwako hii imekupa changamoto gani ya kimaisha mpaka kufika hapo baada ya kuanza kufanya kazi na wasanii?
Imenisaidia sana. Yaani imenisaidia sana semi kweli. Katika nimetangaza redio miaka 7 lakini sikuwahi kupata faida ya hichi nilichokifanya kwenye kupromote. Yeah, of course.
Wala redio hazilipi kuliko show, nimekubali.
Zinalipa, lakini si kwamba hazilipi. Zinalipa, lakini kwa upande wangu mafanikio zaidi nimeyapata kwenye kuandaa show, yes, kuliko kutangaza. Ingawaje kutangaza ndio kumezaa haya ninayoyafanya. Umeelewa? Kutangaza ndio radio ndio imezaa haya ninayo yafanya, lakini faida nimeipata huku kwenye kuandaa zaidi. Lakini ni inawezekana pia ni kwa sababu unaweza ukaanza hatua 1 2 3 afu ya 4 ndio ukapata mafanikio, ukaanza kupata mafanikio. Yes.
Tuingie kwenye mchakato wa msimu wa pili wa Tanga Awards.
Yeah.
Msimu wa kwanza tuliuona tukashuhudia vitu vingi sana ambavyo vimetokea, changamoto zilikuwa ni nyingi sana sana. Changamoto za mwaka jana, achana mbao bwana, mbao timu ya mpira ya Mbeya hiyo bwana. Tuachane mbao, twende hapa kwenye msimu wa pili. Maandalizi yake yakoje na tofauti ya msimu wa kwanza na msimu wa pili?
Maandalizi ya msimu wa pili ni yapo tofauti na msimu wa kwanza. Yeah, yapo tofauti na msimu wa kwanza kwenye karibia nani nyingi, process nyingi za uandaaji. Kama ulishuhudia mwaka jana, wale washiriki walikuwa ni picha tu zinaonekana. This time around kuna kuonekana kazi zao. Yeah.
Yaani wote.
Yes, labda wale ambao kazi zao hazihusiani na video. Kwa mfano mpiga picha, yani lazima utamweka picha, huwezi kumweka video. Yeah, umeona? Hivyo. Kwa hiyo tofauti upo na mabadiliko pia yapo. Ingawaje kila mwaka tunabadilika kidogo kidogo. Yes. Tulivyofanya mwaka jana sio tulivyofanya mwaka huu, na tutakavyofanya mwaka huu sio tutakavyofanya mwaka kesho. Kwa hiyo tunajaribu kubadilika kadri time inavyozidi kwenda.
Mchakato ambao ukoje mwaka huu? Tujiandae kupaka rangi tena mbao zetu.
Ah, no, no, no. Ule ulikuwa ni mwanzo. Yes, ule ulikuwa ni mwanzo.
Kwa safari yote na glasi zao.
Yeah, watu wataondoka na tuzo, inaweza isiwe glass lakini ni tuzo ambazo hazitamfanya mtu ajiulize ulize maswali. Yeah.
Safari hii tunampa mtu tunzo na kitu fulani kama motisha, tunampa tu tunzo kama tunzo.
Yaani mwanzo kabisa wa mwaka plans zilikuwa hizo. Sema sasa kama unavyojua baada ya changamoto ya corona vitu vingi vikasimama. Unajua awards huwa sisi tunawekeza, huwa tunatoa hela. Tunatoa hela zetu kwa sababu tunaona hamna sponsor. Tunatoa hela zetu kuweka. Kwa hivyo hatujui zitarudi, hatujui hazitarudi kwa sababu tunafanya ile kujitoa, unajua? Ya kujitoa. Kwa hiyo sasa ili umpe mtu zawadi lazima na wewe huku umeingiza sehemu zako nyingine. Zikiwa zina changamoto hizi kidogo na huku kuna pungua kasi. Mwanzo mipango ilikuwa ndio hiyo, ila kutokana na ile changamoto na hatuna sponsor, kwa hivyo inabidi tutatoa tu tuzo kama mwaka jana, lakini pia bado tunalifikiria ndani ya hizi siku zilizobaki kama kuna kitu kingine ambacho tunaweza tukawapa washiriki la. Yes, kwa hiyo kama kitakuwa kipo nafikiri ile siku yenyewe inaweza kikaonekana. Kama hakitakuwepo basi itakuwa ni tuzo tu kama tuzo.
Kama tu.
Yeah.
Bana sawa, mimi nikupe hongera kwa sababu kuthubutu na kuamua kufanya ni kitu kikubwa sana. Watu wengi sana huwa na mawazo ila kufanya kuendeleza lile wazo inakuwa ni tatizo, au sio? Simu nyingi sana tiketi zinauliziwa, si ndio?
Yeah.
Maana jambo limekuwa jambo. Ni tarehe 24 hapo, si ndio? Nataka nijue vigezo vya washiriki wa Tanga Awards tofauti tofauti, vigezo vyao ni nini?
Vigezo ni aliyefanya kitu kwa mwaka husika kikaonekana. Yeah, unajua watu wanakuwa wanalalamika sana, lakini kuna tofauti ya kufanya vizuri na kuna tofauti ya kufanya kitu kilichoonekana. Kuna watu wanajua, kuna watu wanaimba kweli, kuna watu wanatangaza kweli, lakini watu hawajui. Na wala wanachokifanya watu hawajakiona. Ila ikitokea siku kukutana naye wewe, unaona huyu mama anatangaza kuliko mimi, au huyu mwamba anaimba kuliko mimi, lakini hajaonekana. Ndio maana hata kwenye wasanii wakubwa, si kwamba wao ambao wametoka, si kwamba wanaimba sana kuliko wasanii wengine. Kuna watu hawajulikani na wanaimba kuliko wao. Sema kwa sababu wao wamefanya nini? Kimeonekana. Kwa hiyo ikitokea awards watakaa wale, licha ya kwamba hawa wanajua, lakini hawatakaa, watakaa wale walioonekana. Yes. Kwa hiyo unakuta mtu anakuambia, sema mbona umeweka, kuna huyu jamaa anaigiza kweli na ni mkali, lakini hajaonekana. Yes.
Tatizo sio kujua, tatizo umeonekana unajua.
Yeah, yani ulichokifanya umekionyesha, yeah, kimeonekana.
Hilo ndio tatizo. Kimeonekana, hilo ndio tatizo. Sawa. Mimi nikasikia story, Manali bwana karudia vile vile vya mwaka jana bwana, kaniweka kwenye tuzo, hata hajanipa taarifa. Kaniweka tu mwenyewe yani. Yaani kaniweka tu.
Angalia. Unapoongelea watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Unapoongelea Tanga Awards si sawa na Kili Awards ambayo inajumuisha wale A-list artist wa Tanzania ambao wapo da. Ina maana walikuwa wanashirikiana na Basata. Wangetangaza Basata kesho tunawataka wasanii au kesho kutwa, ni rahisi kuja wote. Ni rahisi kuja wote. Hebu ifikirie kiweke Kitanga hiyo kwamba unaitangaza kesho, nataka nikutane na watu wote ambao wanataka kuweka kwenye kushiriki. Hao watu 50 sijui na ngapi sijui 60 wote kwenye hizo category wa Tanga. Waambie kwamba kesho nataka kuonana naye, utaonana nao? Hauwezi kuonana.
Kuna kuwa naye lakini kuna ile kumpa taarifa, bwana nimeandaa kitu changu fulani na wewe unafanya kitu fulani na kuweka kwenye category fulani.
Wapa taarifa. Mwingine sasa, mwingine unaweza ukamtafuta namba hata simu, yani hujui utampata wapi. Umeelewa?
Wewe unaweka.
Unatakiwa umweke, sio unaweka. Kama umefuatilia huwa kuna hatua kama tatu za washiriki.
Hatua ya kwanza inatoka majina kama majina bila namba ya kura sijui nini, kama ushaona. Baisa sijui nani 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 hawa hapa watangazaji. Kwa hiyo ikikufikia kama hutaki pale pale bana, mimi washafanyaga hivyo, wengi tu wamejitoa. Kwa hiyo ukishafikia kwenye hii hatua ya mwanzo ukisema hutaki, kwenye hii hatua ya post inaonyesha picha yako na namba, hauta kuwepo. Ndio maana haianzi ile ya picha tuna namba za kura. Kwanza inaanza hii. Ukiona pale kwenye ile list jina lako lipo, hutaki, unasema. Kwa hiyo ikija ile hatua ya posta na picha yako na namba ya kura, unakuwa haupo kwa sababu mwanzo ulishajitoa. Si kwamba unawekwa tu, hapana. Ndio maana kuna watu huku kwenye nani uliwaona, afu kwenye posta hujawaona. Ina maana wale walisema wasiwe. Yeah.
Kwa kumbe wananungunika tu wenyewe.
Wenyewe, na hakuna kitu ambacho kinakosa manunguniko. Sana sana awards. Tuzo za Kili zilikuwa na malalamiko. Umeona? Tuna Afrima zinakuwa na mpaka BET watu wanalalamikia kama usha note. Yeah, kwa nini Waafrika wanapewa tuzo asubuhi afu wazungu wanapewa usiku ile siku yenyewe ya tukio? Yaani malalamiko ni lazima hivyo, yeah.
Bada saa mimi nimekuelewa sana Manali, tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya awards na nini, na taratibu za siku ya Jumapili zikoje,
Jumapili taratibu zote zimeenda fresh, kila kitu kipo sawa, kutokuwa na big screen ambayo itakuwa inaonyesha zile kila process inakuwa inaendelea mle ndani kuhusiana na awards kama vile ulivyoona mwaka jana, lakini pia kuna uboreshaji labda sewe mazingira atakavyokuwa mle ndani, umeona kupigwa live band moja matata pale. Yeah, kwa burudani zitakuwa nzuri.
wageni ambao watakuwepo maarufu,
Wageni watakuwepo maarufu, tunaweza tukawa na Ama.
hizo tuzo za Tanga.
Yeah, of course. Tunaweza kuwa na Amakio, Amis BSS, yeah, na wengine japokuwa hawajawa confirmed lakini wanaweza wakawepo. Yeah, kuna watu ambao wataalikwa lakini washiriki wanaingia free kama ilivyo kawaida, na wale ambao wataalikwa, lakini pia sasa ili tusiweke watu wengi kwa na mkusanyiko sana, vitu mambo yakawa mwisho wa siku hayaeleweki. Yes, kutakuwa na kadi za ticket pia za mtu ambaye anataka kuja kushuhudia, itakuwa ni 5,000. Yeah, ila watu wengine wataalikwa free, washiriki free, yeah, hivyo.
Basi sawa bwana Madali ametuambia vitu vingi sana kuhusiana na Tanga Awards, lakini pia ametuambia kuhusiana na hustling zake toka mtangazaji mpaka promoter, vitu vingi sana. Na ametuahidi kwamba Tanga Awards ya mwaka huu itakuwa ni tofauti sana ya kipekee. Cha msingi ni wewe kuhakikisha kwamba unafika Tanga City Complex kuanzia majira ya saa ngapi? Saa 4, si ndio eh?
Saa 3.
Saa 3.
Yeah.
Kuanzia saa 3. Watu Tanga ni wavivu sana. Kumbuka mwaka jana watu walisema mapema mapema saa 1 tunaanza, lakini saa 6.
Kuja saa 6, yeah. Alikuja saa 6, yeah. Yeah.
Kwa maana mimi niwaambie kwamba watu wa Tanga, jamani, tujitoe, jambo la kwetu Tanga Awards za nyumbani kabisa. Sasa ukikosa itakuwa ni tabu. La mwisho, ushawahi kuamini kwenye ushirikina?
Sio kwa asilimia zote. Yaani kitu kikishakuwa kipo kimeumbwa na Mungu unatakiwa ukiamini. Kwa hata vitabu vyenyewe vinasema kwamba uchawi upo. Kwa kama vitabu vyenyewe vimesema uchawi upo, sisi nani tusiamini? Ina maana upo uchawi, lakini tuamini sana kwenye Mungu kwa sababu hata huo uchawi daktari wake ni Mungu. Yes.
Ushawahi kwenda kwa mganga?
Yeah, nimeshawahi kwenda. Yeah, lakini sio mara nyingi na ni zamani sana.
Chendo chai? Haujakataa? Ningekukumbusha tukio moja. Kuna siku moja tunabishana bishana sana kwenye magrupu kwenye mambo ya show haya. Wakasema tatizo mnachinja mbuzi.
Amnachinja kuku kwa mchinji mbuzi.
Mnachinja kuku, mchinji mbuzi.
Amchinji mbuzi, yeah. Kwa hiyo nishawahi kwenda of course, lakini muda sana.
Nimeona una sana.
Yeah, sasa hivi sana Sio chale.
Kwa chali unaweza chali.
Alafu kuna nini, si lazima upigwe chale. Nilienda tena kwa kushawishiwa sana ndo nilienda.
Labda ushaanza kuambia watu wanaangalia Benzi TV.
Tuamini kwenye Mungu. Kila tunachokifanya kwenye maisha yetu Mungu huwa ndio anakiangalia na kukibless. Kwa hivyo mbali ya vitu vyote tuamini kwanza kwenye Mungu na kwenye tunavyovifanya.
Tukio limefanyika Almut Classic Wear kwenye nguo za kijanja Tanga, Tanzania. Mimi naitwa Albaisa, Baisa Mundende, itakuwa ni mzuka sana. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, itakuwa mzuka sana. Ukitaka kunipata mimi mwenyewe ingia Instagram pale andika Albaisa, itakuwa poa. See you